Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa na The Law Society of Kenya, leo tarehe 12 mwezi wa 9 kuna maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanafanyika kule jijini Nairobi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka. Kuna maandamano makubwa ambayo yameanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi CBD, ambapo mawakili kutoka hapa nchini Kenya wanaandamana baada ya mwenzao kuuawa kwa njia ya kinyama kule kule jijini Nairobi. Asubuhi mapema siku ya leo, hawa mawakili ama The Law Society of Kenya walianza maandamano kule Milimani Law Courts, wakapitia jijini Nairobi CBD na sasa hivi wanaelekea mpaka pale kwenye headquarters za polisi ambapo wanataka kukutana na Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja waweze kupeana zile grievances zao ama yale malalamishi yao kwa Law Society of Kenya ambayo wamekuwa wakiyakumba zile dhuluma, mateso na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea hapa nchini Kenya. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna barabara ambazo zimefungwa kule jijini Nairobi kwa sababu kuna hali ya wasiwasi ambayo inashuhudiwa sasa hivi. Ni maandamano ambayo yameanza kwa njia ya amani watazamaji wangu, lakini hatujui mwisho wa siku kama yatatamatika yakiwa ya amani ama kuna fujo ambayo itashuhudiwa siku ya leo. Maofisa wa polisi na wao tayari watazamaji wangu wameanza kukita kambi sehemu tofauti kule jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba haya maandamano yatafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Hakuna goons ambao watakuja kuvuruga haya maandamano, na pia hakuna kundi lingine tofauti la wananchi ambao watakuwa na nia mbaya ya kufanya uporaji ama kuwaibia wananchi kule jijini Nairobi CBD. Na watazamaji wangu, kifo cha wakili Mbobu Kyalo ndio kimesababisha haya maandamano ya siku ya leo. Pia The Law Society of Kenya ambayo imekuwa ikitetea vijana wa Gen Z, ambayo imekuwa ikitetea haki na usawa kwa wananchi, sasa imekumbwa na msiba. Sasa hivi wao ndio wanaumia, wanamuomboleza mwenzao, na kwa hivyo vile vile wao walisimama na Wakenya kuwatetea hata mara hii. Nao vijana wa Gen Z na Wakenya wengine wamejitokeza kwa haya maandamano ya siku ya leo ili waweze kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa kifo cha yule wakili wa Nairobi ambaye alikuwa anajulikana kama Kyalo Mbobu. Kifo ambacho watazamaji wangu kimewashangaza watu wengi na cha kustajabisha. Mpaka sasa hivi wale ambao walihusika bado hawajaweza kukamatwa na bado ile DCI wanaendelea kufanya upelelezi kubaini ni kina nani ambao huenda walihusika kwenye yale mauaji ya Mbobu Kyalo. Inasemekana kwamba alipigwa risasi 8. So unaona kilikuwa ni kifo cha kupangwa, ni kifo ambacho kilitokea kwa njia ya haraka sana. Within 10 minutes ni kitu ambacho kilikuwa kimefanyika kikaisha, na akaachwa akiwa hali mbaya ama akiwa ameuawa ndani ya gari yake pale Magadi Road karibu na Karen South. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi sasa hivi muweze kujionea vile hali ilivyo na vile ambavyo maandamano makubwa tayari yameanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi CBD. Na The Law Society of Kenya iko na ujumbe gani kwa serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na kifo ama mauaji, assassination ya wakili Kyalo Mbobu? Hebu jionea watazamaji wangu vile kulivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya mauaji. Lawyer, huyu lawyer. Lawyer amekuwa lawyer wapi? Lawyer City ya Nairobi wetu. So huyu lawyer anauliwa kwa sababu kuna watu wanajua ako na kitu kwake. Wanajaribu kupoteza ushahidi. So hakuna mtu anaweza kuja leo auwe mjukuu. Atasema tu wacha nipige mjukuu risasi. Mjukuu akiuliwa kuna kitu mjukuu anajua. So wanajaribu kueliminate mjukuu, ndio hii mjukuu asiseme hiyo kitu anajua. Unaona? So the same huyu lawyer anauliwa kwa sababu kuna kitu anajua. Si ni lawyer ya jiji. Si hii jiji umesikia pesa inapotea. Si ndio jiji unasikia kwamba vitu inafanywa na namna hii na namna hii.
Si hii ndio jiji unasikia kwamba almost 2 point something billion imewekea malawyer kulipa malawyer juu ya kesi. Ati jiji imekuwa na kesi mingi. Utajuaje lawyer alikuwa anataka haki yake, sasa anakuwa nini? Anauliwa. So akikuwa lawyer jiji city Nairobi, uweze uliwa. Ndugu yangu, hakuna mtu anaweza kuua kama kuna kitu. Lazima mjukuu auliwe kwa sababu akona kitu anajua. So the same same lawyer ni lawyer city. Tunataka kuambia wenye city watuambie ni nani, nini lawyer huyu alikuwa nayo, kwa nini anauliwa? Hatuhusishi na shiti, but tunataka kujua kwa nini lawyer huyu alikuwa nayo, kwa nini anauliwa. So kama lawyer anasauliwa mchana, yani mchana, sio usiku, mchana, ipigwe risasi, apoteze maisha yake na watu waende tu hivyo. Ndugu yangu, nataka kukuambia kitu kimoja. Unaona, mtu hawezi kukuua kama una kitu. Wenye wanakuua wanakuwa kwa sababu kuna kitu ambayo ukitoa itawaribia. So wanajaribu kukuondoa ndio hii kitu baki. But mimi nataka kuambia kitu moja. Uwe mjukuu leo ameondoka. Kuna yule mwingine pia alikuwa amejua. Atakuja tu achupuke. So tunataka ubaya, tunataka uwazi. Lazima tukue protected. Iwapo mimi mwenyewe niko na shida ama niko na kitu ambayo inaenda kinyume na sheria, inafaa nikamatwe, nipeleke kwenye mahakama. Mahakama iseme kwamba mjukuu wa bunduki ulivunja sheria kulingana na hiyo sheria nini hivi na hivi, sasa tunakufunga kwenye kifungo hii ama tunakupiga faini kiwango hiki ndio ulipie. But Kenya since Ruto achaguliwe tumepoteza lawyer, ndio huyu ameenda. The same same serikali Uhuru Kenyatta pia tulipoteza lawyer moja, alinyongwa kule Machakos kwa sababu alikuwa na ushahidi. The same same huyu amenyolewa, ameenda. The same same serikali tumeona jaji amepigwa risasi Makadara, serikali hii. So nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, William Ruto, mimi nakuomba ondoa huyu jamaa wako kwa kiti. Huyu jamaa, huyu flower boy huyu wako huyu Murkomen. Ondoa Murkomen kwa hii kazi. Najua Murkomen rafiki yako Mheshimiwa Rais, najua rafiki wa dhati, but Murkomen hawezi simamia kitengo cha usalama, hawezi. Imemlemea. Imemlemea Murkomen. So Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya hali ya juu Mheshimiwa Rais, ondoa Murkomen kwa hii kiti. Tuletee mtu ambaye anajua kwa nini Wakenya wanataka usalama.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, na maandamano tayari yameanza, ingawaje bado Wakenya hawajaanza kujitokeza kwa wingi, lakini by the end of today ama mwisho wa siku ya leo tutakuwa tunashuhudia maandamano makubwa kule jijini Nairobi. Hacha tuone kama maofisa wa polisi wataamua kuwazuia hao waandamanaji wasifike kule Vigilance House, kwenye headquarters za polisi, ama watawaruhusu wafike kule waweze kupeana grievances zao kwa Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja. Maandamano hapa nchini Kenya ni jambo ambalo limekuwa likipingwa sana na serikali, mpaka serikali inatumia nguvu zaidi, inaua waandamanaji, inawatupia tear gas, wengine wanaumizwa. Kwa hivyo hata siku ya leo sio maajabu watazamaji wangu kuona vile ambavyo maofisa wa polisi huenda wakatumia nguvu zaidi kuwadhibiti hawa waandamanaji wa The Law Society of Kenya pamoja na Wakenya wengine ambao wanatafuta haki kwa kuuawa kwa wakili Kyalo Mbobu kule jijini Nairobi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na msimamo ama hii hatua ambayo imechukuliwa na The Law Society of Kenya kutaka kuingia kwenye maandamano ya amani kudai haki kwa kifo cha mwenzao wakili Kyalo Mbobu. Wewe mtazamaji unakubaliana na hiyo hatua ya kuingia kwenye maandamano na kudai haki, ama unaona The Law Society of Kenya ingetumia njia ingine tofauti ambayo pengine serikali ingeweza kuwasikiza na matakwa yao yaweze kutatuliwa na serikali? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe wa habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.